Watu katika kuhifadhi Quran wamegawanyika katika vikundi vitatu. Ya kwanza ni kikundi ambaye wameipa Quran mgongo na hawaisomi Quran. Na ya pili ni kikundi ambaye wanasoma Quran bila kufikiria maana yake. Na ya tatu ni kikundi ya Ahlu Sunna, Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Kila siku waliokuwa wema waliotangulia walikuwa wanahifadhi aya 10, na katika kila siku wanaangalia maana ya hizi aya na wanafikiria maana yake, na kila siku wanamtegemea Allah awasaidie kufanyia kazi hizi aya. Hii ndo njia ya waliokuwa wema katika kuhifadhi Quran. Hawaachi kuhifadhi Quran kamwe, na pia hawaachi kufikiria maana yake, na pia hawaachi kuifanyia kazi. Tayib, utafanya aje? Kila siku hifadhi Quran. Ukitaka kusoma tafsir ya hizi aya inaweza chukua wakati mrefu? Tunasema hapana, haichukui wakati mrefu. Ni nani alisema inachukua wakati mrefu? Chukua tafsir ambaye ni rahisi kabisa. Hii ndo nasiha ya ulama wa tafsir. Tafsir ya Sheikh Abdurrahman ibn Nasir ibn Saadi ni tafsir iliyo rahisi. Aya 10 saa zingine wallahi haichukui hata dakika 5. Allah anasema kuhusu waliopatia Quran mgongo, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wanaopatia Quran mgongo hawaisomi Quran, hawafikirii kuhusu maana yake na hawaifanyii kazi na hawatumii Quran kama dawa. Kwa hivyo watu katika kuhifadhi Quran wako sampuli tatu: waliopatia Quran mgongo hawaisomi Quran, na wanaohifadhi Quran bila tadabbur, kufikiria maana yake. Tunaomba Allah atuhifadhi. Na hawa watu ni khawarij, wanasoma Quran lakini hawaifanyii kazi. Na kikundi ya tatu ni wanaosoma Quran wanahifadhi kila siku na wanazingatia maana yake na wanaomba usaidizi kwa Allah kuifanyia kazi. Hii ndo njia ya salafu saleh.